Unaambia nini wale ambao wanaitoka leo?
Ninachowaambia tu waendeleze heshima, wawe na utii, maana wengine wanasemaga ngoma kama ni kupotosha watoto, lakini kama mtoto mwenyewe akifuata yale ambayo amefundishwa, sidhani kama ndoa ni kitu ambacho sio kizuri. Sema kutokana na watu wengine wanashukia kama ngoma wanaweka katika zana nyingine tofauti. Lakini ngoma ni mila na desturi ambazo kuna kabila fulani lazima wazipitie, na ndio maana na sisi pia tumewapitisha humo.
Kwa hiyo una uhakika 100% haya uliofundisha utaenda kuwafanyia kazi?
Tena kuyafanyia kazi kwa sababu hamna mambo mageni zaidi ya kufundishwa tu nidhamu, heshima kwa jamii, basi hamna kitu kingine.
Hivi kuna utofauti gani kwa mtu ambaye hajachezwa, mwanamke ambaye hajachezwa?
Utofauti upo, mwanamke ambaye amechezwa na ambaye hajachezwa, utofauti unakuwepo, kwa sababu baadaye hapo akikua kwenye kutamba tena unakuta mimi nimechezwa wewe, mimi uniwezi, mimi sio msungo. Si kwa mtu ambaye hajachezwa unamuita msungo. Kwa maana kwamba hajapita kwenye mikole.
Na kwa nini mtu akiitwa msungu huwa anakasirika sana, anataka kupigana na weza?
Anaonekana kama mwanamke ambaye hajakamilika. Unanielewa? Mwanamke ambaye amekamilika lazima uchezwe, upitie kwenye mila na desturi. Kwa hata baadaye hapo ukija kukua akampoa, wewe mimi nimechezwa, wewe msungo. Ndio maana anakuwa anakasirika, anaona kama ameshushiwa thamani fulani.
Kwa hiyo ili mwanamke umiliki lazima upite mkoleni.
Inategemea na mila ya mtu sasa. Watu wengine hawana mila hizo, hawapiti mikoleni. Lakini kwenye mila hizo lazima mtoto umpitishe kwenye mkole. Hauwezi ukapita mkoleni bila kucheza. Lazima uchezwe ndo uingie mkoleni.